Katika kuimarisha na ligi daraja la pili, Njombe Mji FC wamepewa kiasi cha shilingi milioni 10 na mwenyekiti wa Njorefa Tobias Lingalangala kupitia kwa mkuu wa mkoa wa Njombe Marwa Rubirya kwa ajili ya usajili wa timu hiyo.
Kuna timu yetu ambayo inafanya usajili sasa ya Njombe Mji, na ndio timu pekee ambayo iko daraja kubwa, na kwa kuwa haina uongozi, tuko kwenye mchakato wa ipate uongozi, basi nimeona niwachangie hao Njombe Mji ili kuwarahisishia kuwapunguzia makali kwenye usajili wao. Na kwa kuwa hawana uongozi, basi nimeona niwachangie kupitia kwa mkuu wetu wa mkoa ambaye amekuwa mdau wetu mkubwa sana wa soka. Kwa hiyo nimewachangia kwa ajili ya kuendeleza huko kwenye usajili wao shilingi milioni 10 ambazo nimekushazikabidhi kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nawaomba ndugu waandishi muwahamasishe na wadau wengine, hii Njombe Mji na timu zingine ambazo ziko mkoa wetu ni za kwetu. Hakuna mtu mwingine ambaye atatusaidia zaidi ya sisi wenyewe. Kwa
Ubora wake ama unakwenda kuimarishwa. Na mimi niseme kwa niaba ya uongozi na wanamichezo wote katika mkoa wa Njombe, tunamshukuru sana Dr. Lingalangala kwa mchango ambao ameutoa shilingi milioni 10 ambazo zinakwenda kusaidia katika usajili wa wachezaji. Kama tunavyofahamu, muda mfupi unaokuja tutakuwa na mashindano ya ligi mbalimbali na timu yetu ya Njombe Mji itakuwa ikishiriki katika mashindano ya daraja la pili. Dr. Lingalangala amekuwa ni msaada mkubwa. Sasa hivi tuna ujenzi wa hostel katika uwanja wa Sabasaba. Hostel hii itakapokamilika itakuwa ni msaada mkubwa kwa timu zetu ambazo zitakuwa zikifanya mazoezi kujiandaa na mashindano mbalimbali. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kushukuru sana Dokta, kwanza kwa mchango ambao umetupatia kwa ajili ya timu yetu ya Njombe Mji, lakini kwa kazi kubwa ambayo unaifanya pale kwenye uwanja wa Sabasaba. Nilipata fursa siku moja nikatembelea pale, nimeona ni kazi kubwa inaendelea pale. Lakini nichukue nafasi hii kuhamasisha wananjombe walioko ndani ya mkoa na nje ya mkoa, tuione timu yetu ya Njombe Mji kuwa ni timu yetu. Tuone tuna wajibu wa kuisaidia kuhakikisha kuwa tunapata wachezaji wazuri wenye vipaji, na wako wachezaji wengi tu. Nimeona mashindano yanayoendelea kule Wanging'ombe, kuna mashindano ya Dugange Cup ambayo leo yanaelekea ukingoni, lakini Mtwango tuna mashindano mengine ambayo yanaendelea kule, na yenyewe mwisho wa wiki tutakuwa tunafikia ukingoni, lakini na Uwemba nako tumekuwa na mashindano. Imani yangu ni kuwa tukifanya scouting katika mashindano haya tutawapata vijana wazuri ambao watakwenda kutengeneza timu imara, timu yetu ya Njombe Mji, lakini na timu nyingine ambazo tunazo hapa mkoani. Mimi kama mkuu wa mkoa, matarajio yangu ni kuwa tuwe na timu nyingi zenye ubora ambazo zitawakilisha mkoa wetu katika mashindano mbalimbali. Ni kipindi kirefu kimepita, mkoa wetu hatujaweza kusajili majina makubwa katika tasnia ya mpira, hasa ligi kuu. Tangu miaka ya nyuma tulikuwa na kina Mbuna wale kina Niko Nyagawa. Baada ya hapo sasa mkoa wetu umeshuka chini kidogo, lakini tunao wachezaji wengi wenye vipaji ambao tukiwaibua na uhakika tunakwenda kufanya makubwa katika mpira wa nchi hii,
Hivyo mkuu wa mkoa wa Njombe Marwa Rubirya amewaomba wazazi kuwaruhusu watoto wa kike kushiriki katika michezo mbalimbali na kuondoa dhana potofu ya kuwa mpira wa miguu ni wa kiume tu.
katika mpira wa miguu, na wanafanya maajabu. Na kwa mara ya kwanza nchini kwetu tumepata mchezaji wa kike ambaye ni professional, amekwenda kucheza mpira nje ya nchi, nadhani yuko Morocco kama sijakosea. Kwa hiyo mimi niwatie moyo, niwahamasishe wazazi wawaruhusu watoto wa kike kushiriki katika michezo yote ambayo wanaweza kushiriki, ikiwa ni pamoja na mpira wa miguu. Hii ya kusema kuwa ni mpira kwa ajili ya watoto wa kiume ni fikra ambazo zimeshapitwa na wakati.